Musharraf al-Din Mosleh ibn Abdullah ibn Musharraf, ambaye baadaye alijulikana kama Saadi Shirazi, ni mmoja kati ya malenga na mshairi mkubwa na mashuhuri nchini Iran. Wanahistoria wanaamini kwamba Saadi Shirazi alizaliwa kati ya mwaka 600 na mwaka 610 Hijiria, sawa na takriban mwaka 1210 Miladia. Walakin hakuna tarehe kamili inayojulikana ya kuzaliwa kwa malenga huyu, ingawa wanahistoria wanakadiria mwaka huo wa kuzaliwa kulingana na athari za kazi zake. Saadi alizaliwa katika familia ya wanazuoni, wasomi, watu wenye maadili mema. Baba yake alikuwa mfanyakazi wa mahakama ya Atabak na Shah Saad bin Zangi. Wengine wanaamini kwamba mshairi huyu alichagua jina la ukoo la Saadi kama ni mtu mwenye utambuzi wa haki. Mbali na kuhudumu katika mahakama, baba yake pia alikuwa akijishughulisha na masuala ya kidini na alikuwa akimshajiisha mno mtoto wake kujifundisha elimu ya kisekula na dini pia. Kwa msaada wa baba yake, Saadi alipata ujuzi wa kina katika nyanja za historia na fasihi. Wakati wa kuzaliwa kwake, mtawala wa Shirazi alikuwa mfalme wa tatu wa serikali ya Atabakan. Nguvu ya Waseljuk ilipodhoofika siku baada ya siku katika kutawala nchi, uliibuka mlolongo wa utawala wa kieneo. Mbali na Shirazi, Atabak pia alikuwa na nguvu za kiutawala huko Damascus, Mosul, Aleppo, Halab, Mesopotamia, Furati na Hidekel na Azerbaijan. Baba yake Saadi alifariki dunia wakati Saadi akiwa na umri wa miaka 12, na babu yake mzaa mama Masud ibn Musleh alichukua jukumu la kumlea na kumtunza mjukuu wake. Katika wasifu wa Saadi tunasoma kwamba baada ya mshairi huyu kujifunza misingi ya elimu ya kidini na kifasihi huko Shirazi, alikwenda Baghdad akiwa bado barobaro na kijana chini ya usimamizi wa Atabak, na akajiunga katika madarasa ya nidhamia. Shule hii ilikuwa inatoa elimu maalum kwa watu wanaotaka kujikita zaidi katika nyanja za fiqh, yaani sheria za Kiislamu, na falsafa za wanazuoni wakubwa kama vile Suhraward walimlea kielimu Saadi katika madrasa hiyo. Baada ya kumaliza mafunzo, Saadi akaazimia kufanya safari katika maeneo ya Hijaz, Sham na Syria kwa lengo la kupata elimu na uzoefu zaidi. Baada ya hapo akashika njia ya kuelekea Maka. Wakati huo huo alifanikiwa kufunga ndoa na kisha alifanikiwa kupata mtoto. Lakini baada ya kumpoteza mtoto wake huyo, Saadi aliamua kusafiri tena ili kuvumilia mateso hayo, mateso ambayo yalimfanya awe mwenye kupenda zaidi mashairi. Saadi alitembelea miji mbalimbali duniani kote, na huku alijishughulisha zaidi na kufundisha na kuhubiri katika miji hiyo. Wataalamu wengine wa historia wamethibitisha kuwa safari ya India na sehemu nyingine kadhaa za dunia, na wanaeleza kuwa safari hizo zilidumu takriban miaka 30. Hata hivyo, muda wa safari na maeneo aliyotembelea Saadi ni mambo ambayo bado yanatiliwa shaka mno. Hatimaye, baada ya kupita miaka mingi na kupata uzoefu wa kutosha, malenga huyu aliamua kurudi katika nchi yake na mji wake wa asili wa Shirazi. Wakati wa kurejea kwake Shirazi, Abubakar bin Saad, mfalme wa Atabak, alikuwa akitawala huko Shirazi wakati huo, na kulingana na baadhi ya malengo ya watu, mshairi huyu alichukua jina la ukoo wa Saadi kutoka kwa jina la mfalme Saadi. Baada ya Saadi kurejea Shirazi, mshairi huyu alianza kuandika na kukusanya kazi zake. Kazi yake ya kwanza aliyoiandika ilikuwa kuandika kitabu cha mashairi alichokipa jina la Bustani mnamo mwaka 655 Hijiria, na kukabidhi mkusanyiko wa mashairi hayo kwa mfalme aliyekuwa akitawala kipindi hicho aitwaye Abubakar ibn Saad Zangi. Kitabu cha mashairi cha Golestan kilichoandikwa na malenga huyo mkubwa Kilitungwa mwaka wa 656 Hijiria, mwaka mmoja baada ya kuandikwa kwa kitabu cha Bustan. Saadi alikamilisha uandishi wa mashairi ya kitabu hicho kwa muda mfupi. Kuandikwa kwa vitabu viwili katika muda mfupi kunaonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa mashairi hayo yalikuwa yameshatayarishwa mapema, bali alichokifanya ni kukusanya na kufanya masahihisho katika hatua za mwisho kabla ya kuchapishwa. Mengi yalisemwa kuhusu Saadi juu ya ustadi na umahiri wake, na hasa kuhusiana na uzuri wa mashairi na uzoefu wake. Lugha na maneno anayotumia ni miongoni mwa mambo yaliyoleta chachu kwa baadhi ya waandishi na washairi wengine kuiga mfumo wa tungo za mashairi ya malenga huyo. Kitabu cha Bustan kinachoitwa Saadi na Me kiliandikwa wakati Saadi alipokuwa akisafiri sehemu mbalimbali za dunia. Kazi hii ambayo imefanyika katika mfumo wa Masnavi, maudhui yake yamelenga zaidi katika nyanja ya maadili, malezi, siasa na masuala ya kijamii. Moja ya sifa kuu za kazi na athari za Saadi ambazo zimesababisha kuenea athari hizo kwa watu mbalimbali duniani ni usahihi wa kazi zake. Kitabu cha Bustan pamoja na lugha yake kuwa nyepesi, kina mafuhumu na maudhui ya kina ya kimaadili. Kitabu cha Bustan kina fuslu, yaani sura 10, na kila moja ina maudhui maalum. Kwa mfano, unyenyekevu, uadilifu, usawa, tadabur na kushukuru na kadhalika. Kitabu cha Bustan kina karibu beti 4000 na kila na nakala zake nyingi zimechapishwa na kusambazwa sehemu kadhaa duniani. Tunaweza kusema kuwa Bustani ni kitabu cha maadili na mafundisho, ambapo Saadi ameelezea uwepo wa sifa za mji wake. Golestan ni kitabu cha nadhari kinachoonekana kwa watu wengi kuwa chenye taathira kubwa katika fasihi ya lugha ya Kifarsi, na kilichapishwa mwaka mmoja tu baada ya kuchapishwa kitabu cha Bustan. Sanaa iliyotumiwa na mshairi Saadi katika kitabu cha Golestan ina mvuto wa kipekee kwa matabaka yote, na yeyote atakayekisoma kitabu hicho atakuwa ni mwenye kuathirika na maneno yake. Kwa hakika, Golestan ni aina ya kioo kwa jamii katika zama zake, kwani ndani ya kitabu hicho kumeonyeshwa hali ya kiutamaduni na kijamii ya watu waliokuwa wanapenda ushairi maalum wa malenga Saidi. Kipande mashuhuri cha shairi Bani Adam katika sura ya kwanza ya Golestan kinaeleza kuwa sio kwa muundo wa kishairi. Wanadamu ni washairi wa jumla katika uumbaji wa chanzo na nafsi moja. Ikiwa kiungo kimoja kinaumwa na maumivu, viungo vingine vitabaki na wasiwasi. Ikiwa huna huruma kwa maumivu ya binadamu, jina la mwanadamu huwezi kulihifadhi. Kipande hicho cha beti ya shairi la Saadi kinaweza kuonekana hadi leo kiking'ang'ania kwenye mlango wa Umoja wa Mataifa huko New York. Lengo la mashairi yake mengi ni mapenzi na upendo. Saadi alichukuliwa kuwa mmoja wa washairi wachache ambao beti zake za upendo na mapenzi zimesalia zinaenziwa na kuelezewa tangu kipindi hicho hadi sasa. Mikutano mitano, Mkataba wa Hekima na Upendo na Ushairi wa Wafalme ni vitabu vingine vya Saadi ambavyo ufasaha wake na haiba yake ni sawa na vile vitabu viwili mashuhuri vya mshairi huyu, yaani Bustani na Golestan. Uandishi wa vitabu viwili Bustani na Golestan ulimfanya malenga huyu kuwa maarufu mno. Baada ya kuandika vitabu hivi viwili, Saadi aliishi Shirazi na akatumia muda wake wote kutunga mashairi na kutafakari umaarufu wake kuenea nchi kadhaa duniani. Sifa mojawapo mashuhuri ya kazi za mshairi huyo ambaye imempa umaarufu duniani ni wepesi mashairi yake. Mashairi ya Saadi yanaonekana kuwa ni rahisi na yenye ufasaha, na maneno magumu yasiyoeleweka hayaonekani ndani yake. Kupunguza misemo isiyo na maana katika ushairi sio tu hatupunguzi uzuri wa maneno, Lakini pia inafanya kuwa mazuri zaidi, yanaeleweka kwa msomaji. Hakuna maneno ya ziada yanayoweza kupatikana katika beti za mashairi ya Saadi. Muziki na mnyumbuliko wa mashairi ya Saadi na mbwembwe zake humrahisishia msomaji katika kusoma mashairi ya mshairi huyo. Kawaida hutumia uzito wa urud katika mashairi yake. Safu za kifasihi zinazofanya mashairi kuwa na sauti pia zinaweza kupatikana kwa wingi katika kazi za Saadi, kama vile fonolojia, tamathali za semi, mizani ya upatanifu, urudiaji wa maneno na kadhalika. Mshairi huyu fasaha kwa kutumia vipengele hivi kwa werevu hutia uhai katika mashairi yake na kuyafanya yawe changamfu zaidi. Saadi, mmoja wa washairi wakubwa wa Iran, amekuwa akifundisha na kuendeleza sayansi na fasihi ya wale wanaomzunguka katika maisha yake yote. Wasifu wa Saadi umejaa matukio mazuri na yenye kuvutia. Wengi hawamchukii kuwa mshairi mwanafalsafa, lakini Saadi mashuhuri anayetoa mafundisho ya maadili. Maadili na fasihi, mafundisho ya kijamii na kisiasa ni miongoni mwa mambo ambayo mshairi huyu alisisitiza mno kwenye kazi zake za kila mara. Katika kazi zake za ushairi, Saadi anajaribu kueleza makosa ya wale walio karibu naye kwa kutumia lugha ya ucheshi, na lakini mbali na ukosoaji mkali, hufundisha maadili bora na mema kwa wale walio karibu naye. Hata hivyo, wasifu wa mshairi Saadi hauonyeshi tarehe au mwaka kamili wa kifo chake. Tarehe ya kifo cha mshairi huyu mashuhuri wa Kiiran imetajwa katika vyanzo mbalimbali kuanzia mwaka 690 hadi mwaka 695 Hijiria. Baadhi ya wanahistoria wanaamini kwamba mshairi huyu wa thamani alifariki mwaka 690 Hijiria katika nyumba ya watawa alimokuwa akiishi. Kaburi la Malenga Saadi liko katika mji wa Shirazi ulioko katika mkoa wa Fars nchini Iran. Msikilizaji, maneno mengi ni sumu ila machache huwa sukari. Msimuliaji ni mimi Latifa Mohamed.